Narudia tena, tarehe 8 Simba akinifunga, naomba washabiki wa Simba wachukue vikombe vya kahawa vitatu, waweke na chupa ya soda, waweke kwenye kinu. Vikombe vya kahawa vitatu na chupa ya soda waviweke kwenye kinu, wachukue mwishi, wavitwange, waweke na mafuta ya taa. Hiyo ni bonge la sumu, waninyweshe mpaka nife, na serikali isiingilie kama Simba atanifunga tarehe 8.
Naomba nimalize kauli yako. Umesema kwamba leo Simba Azam Simba akifu Azam aki nini? Umesema Azam akishinda.
Naweka ahadi, ninaweka ahadi kwa Simba ilivyo sasa hivi haijakaa sawa.
Hiyo ahadi yako.
Shabalala mwenyewe kapinda mgongo kama nembo ya Facebook. Alafu tukiangalia Ateba na nembo kama ana kichwa kama nembo ya Insta. Leo anafungwa goli mbili.
Mbili.
Simba leo akimfunga Azam, naomba shabiki wa Simba achukue kisu. Wakinoe, wakinoe, wanikate kiganja.
Kinoe.
Alafu hiyo kiganja wakiwa kwenye kinu, wakitwange kiganja, nyama zisagike, wanilishe nyama za kiganja. Na serikali yetu tukufu leo tuletea amani, na mpaka leo tuna amani ya kutosha. Hilo swala isiingilie tena, isifie kabisa.
Naomba nikuingilie, kuna wakati uliwahi kutoa ahadi kama hiyo, mwisho wa siku kaishia kuomba radhi. Kaka,
Ilikuwa kipindi kile Simba ilibahatisha tu.
uliomba radhi, lakini raundi hii je, sasa unalizungumziaje?
Mimi sasa wewe unafikiri Azam, unafikiri Simba ikimfunga Azam mimi nitabaki? Utatoka bao wewe. Wewe ubayo bwana unawajua wewe. Wewe unaweza ukakufanyia ukweli mwanangu.
Sasa ustaa
Wewe unaliona hili jino shali ngoi.
ahadi bonde sasa.
Ila tuongee kisoka.
Ehe, sasa hapo
Tunaongea kisoka. Simba mwaka huu shirikishi. Asipoingia nusu akacheza fainali. Simba sasa hivi wote waliokuwa ni vibonde shirikishi. Mwaka huu washabiki wa Simba mwaka huu msipochukua kombe, naomba washabiki wa Simba wote, wachezaji wa Simba wote wapige fimbo. Tena wachukue wamwagie na asidi. Mwaka huu shirikishi hakuna timu za Zamalek mbovu. Simba mwaka huu msipochukua kombe la shirikishi, basi wachezaji wenu wote muandameni washabiki, mwapigeni fimbo za miguu mpaka muwaue.
unasema Zamalek mbovu, na uhakika wa Zamalek mbovu ametoa sare na Al Ahly juzi kwenye dabi yake.
Narudieni naongea kisoka.
Unaposema Zamalek mbovu, una vigezo gani vya kusema Zamalek ni mbovu kwenye msimamo?
Na William, naongea kisoka. Naongea nini? Kisoka. Kwenye shirikishi.
Umeamua uongee mpira.
Kwenye shirikishi. Timu ya Giant ni Simba. Timu iliyosajili ni Simba kwa wale walioshindwa.
Ndio. Sawa.
Zamalek hamna kitu.
Wewe Zamalek?
Hamna kitu. Subiri basi.
Wewe shetani ufuatilie mpira wewe.
Simba mwaka huu asipoingia nusu.
Kwanza Zamalek ya nchi gani?
Si Misri.
Sawa.
Mwaka huu Simba asipoingia nusu au akaenda akacheza fainali, basi washabiki wa Simba, wachezaji wa Simba wote mwakate miguu na mwagie asidi kwenye miguu, mnapige fimbo, mtakuwa hamna timu.
Sasa baba Rabiat, Simba unaposema hatoingia hatua ya robo finali. Hivi wewe robo finali msimu ambao mlienda finali unakumbuka ulicheza na nani?
Nilicheza na Mwarabu yule ambao alikuja hapa nikasuru naye
Hamna, ulicheza na Mwarabu, ulicheza na timu moja kutoka Nigeria. Nadhani sio inaitwaje ile timu fulani kidogo dogo ambacho kiliwafungaga msimu mmoja mkaja kulipa kisasi.
kwenye fainali.
Robo hatua ya nusu mmecheza na Marumo Gallants. Marumo Gallants haipo hata kwenye michuano, imeshashuka daraja.
Sawa sawa. Sawa.
Finali ndio mmecheza na USM Alger. Ina maana mlicheza na timu dhaifu. Unapoiongelea Al Masry iko nafasi ya 4, nafasi ya 5.
Sawa. Sawa.
Hiyo Zamalek iko nafasi ya pili kwenye ligi ya South Africa. Kwa hiyo Simba akishinda kwa Al Masry anaenda kukutana na Stellenbosch ambayo ni ya South Africa ambayo iko nafasi ya 7, ina vipolo vitatu.
Sawa. Sawa.
Ikishinda kwenye msimamo wa ligi wa South Africa inaenda mpaka nafasi ya 4. Kwa hiyo Simba anaenda kukutana na timu bora Afrika.
Sawa. Timu gani? Hii ya Almas.
Anaenda kukutana na Zamalek. Al Masry na yenyewe ukiangalia ligi ya South unaweza kufanisha na ligi yetu hii ya GSM.
Sasa ndugu mwandishi wa habari William, nakuuliza swali.
Ligi yetu bado ni ndogo sana.
Kati ya kiatu cha dhahabu na ndara za chooni kipi kina thamani?
Unakumbuka kiatu cha dhahabu anacho mchezaji kutoka Simba, Sakho alikikamata au uelewi hilo?
Sawa, narudieni tena.
Hicho kiatu cha dhahabu.
Haya, ngoja nibadilishe. Kati ya gorofa na nyumba ya udongo ni kipi chenye thamani?
Gorofa na nyumba ya.
Ina maana klabu bingwa ni gorofa, kule mliko kule ni kudogo.
Sasa klabu bingwa mlikuwa mnakutana na vitimu vidogo. Baba Rabiat, sisi robo finali tumekutana na Wydad Casablanca.
Sawa.
Tumecheza na Orlando Pirates, tumecheza na Kaizer Chiefs, tumecheza na National Al Ahly.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unaziona hizo timu?
Wewe unafurahia kucheza klabu bingwa au unacheza kucheza shirikishi kwako wewe?
Makombe yote ya CAF ni makombe makubwa ambayo wewe haupo. Wewe sasa umepangwa na nani?
Mimi timu ya Yanga au timu yoyote ambayo subiri.
Afrika Mashariki na Kati hamna timu yoyote ya ukanda huu, Simba peke yake. Afrika Mashariki na Kati hakuna timu bora kama Simba.
Haya, mimi haya namalizia sasa. Timu yoyote inayocheza klabu bingwa inayoishia kwenye makundi ni sawa sawa na iliyochukua kombe la shirikishi, vinalingana thamani yake.
Malizia. Hakuna.
Hakuna hiyo.
Jipa moyo.
Ah, so So moyo.
Anajaribu kujipa moyo. Baba Anajipa moyo.
Ah, ah. So hivi kati ya mtu ambao ana milioni 1 na 10,000 tofauti, narudiani tena.
10,000 ni bora.
Tulia. Timu yoyote ambayo inacheza klabu bingwa inayoishia makundi na timu inayochukua kombe la shirikisho thamani zinalingana. Nimemaliza, Baba Rabiat.
Thamani hazilingani. Wenzako sasa hivi tuna goli la mama bado tunaendelea na bado tumo.
Haina tatizo. Lakini Yanga bingwa, Yanga bora, mguu mmoja wa Yao Kouassi sasa kikosi chote cha Koro. Nimemaliza.